Mufti katimiza miaka 10 sasa toka 2015 mpaka hii 2025. Labda ukiwa kama kiongozi wetu wa kiroho, kwanza kwa namna ya kipekee umzungumzie Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania.
Wallahi huyu mufti ni mjuaye mie, kwa sababu unajua tabia ya mtu.
Ndio.
Unaweza ukamjua wewe hivyo unavyomjua, na wengine wanamtazama vingine, wanamjua vingine, lakini nimjuavyo mimi. Mufti huyu ni mtu makini sana katika uongozi na mtu mbunifu pia ni mtu ambaye mwenye maono ya mbele, kutizama mbele nini kifanyike. Ushahidi katika hayo ni kwamba alivyoona kwamba madrasa ni za wananchi, zote ni za wananchi, BAKWATA haina madrasa yake ya kidini moja kwa moja tipiko ya kidini, akaanzisha Darul Maarif. Huo ni ubunifu na huo ni uono wa mbali, kwa sababu anasema baadaye tuone tu, watu tumewalea sisi, tumewasomesha sisi, unaona hivi, halafu ndio waturithi sisi. Kwa hiyo anatengeneza generation badala yake yeye, akiondoka yeye na wenziwe, ije generation mpya ambayo imelelewa BAKWATA pale pale. Unaona, watakuwa wanaijua BAKWATA kwa kuwaona waliowatangulia wameishi nao, wamekuwa wakiwa pale. Sasa huo ni mtizamo wa mbali, hilo moja. Pili, uwepo wa mabadiliko na mandhari ya pale mahala makao makuu. Makao makuu kabla ya Shekhe Abubakar bin Zubeir bin Ali, Mungu amrehemu, Mungu amwafikishe, Mungu amwiradhi, Sheikh Abubakar bin Zubeiri amebadilisha view ya pale mahala, hasa pale alipofanikisha kujenga msikiti mkubwa ambao kaweza kupenya penya, akakutana na kina mzee Kikwete hao, na mzee Kikwete akakutana na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Morocco, wamekutana Ethiopia.
Naam.
Ndio riwaya nilionayo sahihi niliyoipata kwa mwenyewe Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Hiyo ndio asbabu ya ule msikiti.
Ndio sababu ya msikiti.
Tayib.
Hata pale katikati ulikuwa ukisikia pengine wengine wanasema bana, nimekujengeni msikiti, yale ni maneno ya mkubwa tu, lakini hasa msikiti ni baina ya Abubakar bin Zubeir bin Ali na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na huyo waziri wa mambo ya nchi za nje wa Morocco.
Na Mheshimiwa Kikwete, waziri wa mambo ya nje,
Ndio chachu na chanzo ya kupatikana msikiti ule.
msikiti.
Unaona tabia wanapokuja Waarabu kufanya jambo katika nchi yoyote ile,